Okay, karibu katika channel yetu ya YouTube hii tunayoendelea kutoa mafunzo yanayohusiana na blockchain technology and cryptocurrency kwa njia ya Kiswahili. Tunasaidia sana watu wasije wakakwama wakapoteza hela kwenye hii teknolojia mpya ambayo ni kubwa na italeta mapinduzi makubwa, tunasema ni mapinduzi ya nne ya viwanda. Leo nitaenda kufundisha namna ya kuweza kupata contract address ya coin. Unajua ukiwa unainunua coin kwenye wallet itakuhitaji uwe na contract address. Kwa hiyo moja kwa moja tufuatiliane kuanzia mwanzo hadi mwisho wa video hii ili uweze kujua njia sahihi ya kuweza kutafuta contract address. Kwa hiyo leo hii mimi nitakuonyesha naenda kuitafuta. Kwanza kabla hujaenda kuitafuta coin contract address yake, lazima ujue jina kamili la hiyo coin au token. Usije ukakosea kuandika jina, maana unaweza ukapata token ambayo wewe hukutaka kuinunua. Kwa hiyo mimi moja kwa moja leo jina la coin yangu inaitwa ni Filecoin. Sasa utaandika na hayo maneno contract address. Contract address. Then ukishaandika una press search. Ukisha press search, mimi nitaenda kufundisha kutafuta contract address ya coin katika network mbili, katika network ya Binance Smart Chain na katika network ya Ethereum. So katika network ya Binance Smart Chain ndio ile tunaiita BEP20. So katika hii network ya Binance Smart Chain, ukija huku kwenye Google hakikisha hiyo contract address unaipata kwenye hapo pameandikwa nini? Ukute pameandikwa BS, sorry, ukute umeandika pameandikwa BS scan, BS scan. Kwa hiyo ukikuta pameandikwa BS scan jua ni network ya Binance Smart Chain. Then ukija kukuta pameandikwa Etherscan ujue ni katika network ya Ethereum. Sasa mimi nitabase zaidi kwenye network ya Binance Smart Chain kwa sababu pia nayo tunaitumia sana, kwa sababu pia network fee yake ni ndogo. Kwa hiyo tutabonyeza ili tuweze kuipata contract address. Contract address ukitaka kuja kuipata unashuka chini kidogo utakuta hizi herufi pamoja na namba zipo nyingi nyingi, alafu pameandikwa contract. Tayari ile ndo contract address ya coin unayoitaka. Utabonyeza hichi kibahasha hapa, utabonyeza hapa pata kuandikia copy. Tayari unakuwa umeshaicopy ile contract address yako, unaipeleka kwenye wallet yako kwenda kuinunua hiyo coin unayotaka kuinunua. Pia nifundishe kitu kidogo nigusie hapa kabla ya kuinunua coin. Pia unatakiwa kuelewa hiyo coin yako unaenda kuinunua itakupa mazao mazuri. Je, kuna watu ambao wanainunua hiyo coin au usijikute ni wewe mwenyewe ndio unayoinunua hiyo coin au mpo wachache? Cha kwanza ili kujua kama hiyo coin unaenda kuchukua ni nzuri, pia utaangalia holders. Hiyo coin ina watu wangapi ambao wameibeba. Ukiangalia holders hapa wako kuanzia 17,900, basi hii ni nzuri ya kuichukua. Lakini ukikuta holders wako 9 peke yake, ogopa sana hiyo coin, maana mtu mmoja akiuza, unaweza ukabakiwa na hizo coin, kwamba unaweza ukabakiwa na hizo coin ukashindwa kuziuza kwa sababu zitakuwa zimeshuka sana na hazipandi thamani. Kwa hiyo hakikisha kwamba holders ni wengi, at least kuanzia 250 kwenda huko juu. Pia utatakiwa kuangalia transfers, miamala mingapi imefanyika. Transfer ni miamala, kwamba hii coin ina miamala mingapi, ina miamala 161,817, kwamba ina miamala mingi imefanyika. Kwa hiyo tayari inakupa matumaini hii coin hata ukinunua ikiwa chini itapanda tu. Pia unatakiwa kuangalia supply kwamba ina circulation supply au total supply ya kiasi gani. Supply ikiwa kuanzia bilioni 1 kwenda chini, hiyo coin ni nzuri sana ya kuhold, kwamba itapanda kwa haraka, itakuwa haraka.
Lakini supply ikiwa kubwa kuanzia bilioni 1 kwenda huku matrilioni, hiyo coin kupanda inakuwa ni taratibu. Otherwise hao wamiliki waamue kuna nili kubani token. Na pia kitu kingine kitakacho kufanya kununua hiyo coin, unatakiwa kuangalia miamala, mara ya mwisho miamala ilifanyika lini. Hapa ukija kuangalia muamala kwenye hii Filecoin, muamala wa mwisho umefanyika sekunde 37 zilizopita, kwamba umefanyika muda si mrefu. Kwa hiyo hii coin iko hai, watu wananunua, watu wanatumia. Huwezi kununua coin wakati hakuna anayeitumia. Kwa hiyo hakikisha unanunua token au coin ambayo inatumika na watu, maana huku tunaongozwa na wauzaji na wanunuzi. Kwa hiyo hii tayari inatuonyesha kwamba muamala wa mwisho umefanyika muda si mrefu. Kwa hiyo ni halali kwa wewe kuinunua. Sasa baada ya hapo mimi nionyeshe tu moja kwa moja namna ya kuchukua contract address yake, tuende kule kwenye Trust Wallet. Tutabonyeza hapa kwenye copy, tayari tunakuwa tumeshachukua contract address. Sorry. Nirudi hapa. Yeah. Tayari nibonyeze copy. Tayari nimesha copy. Natakiwa niende kule kwenye Trust Wallet yangu. Nitafute Trust Wallet. Sasa ukishafungua Trust Wallet yako itakuwa hivi, utabonyeza hichi kiswitch hapa juu, utabonyeza hapa juu kwa nguvu palipoandikwa search, utabonyeza kwa nguvu, utabonyeza paste. Then hiyo coin yako unaotaka kwenda kuinunua itajilodi hapa, itaonekana kama hapa inaonekana Filecoin. Then utabonyeza hichi kiswitch hapa. Lakini kama coin yako hapa juu umeweka hii address na bado haijaonekana, utabonyeza hapa add customization, utabadilisha network, maana sisi tumechukua ni katika network ya BEP20 ya Smart Chain. Kwa hiyo tutabadilisha, tutaweka Smart Chain, then tutapaste contract address yake hapo, tuandika paste. Ukisha paste, itakuletea Filecoin, symbol pamoja na decimal. Lakini kama hivi vyote bado havijatokea kwenye hiyo coin yako, utarudi huku kwenye Google. Ukirudi huku Google, wameshakupa tayari hapa hii coin yako ina decimal point ngapi? Hapa ni 12. Utaangalia symbol yake ni ngapi? Hapa imekuandikia ni, sorry, ni 18, nimekosea, ni 18 hapa. Decimal point ni 18 hapa. Faili symbol yake ni FIL. Tayari vivyo tunaenda kuvijaza kule kwenye Trust Wallet kama havijaonekana, lakini hapa kwangu vimeonekana, kwa hiyo nitabonyeza done. Done. Tayari hii Filecoin nimeshaiadd huku kwenye Trust Wallet. Nikirudi hapa kwenye wallet zangu nitakuja kuiona hapa chini. Nadhani mmeiona hii Filecoin imeshakuja. Kwa hiyo kwenye coin yoyote ile unaotaka kuinunua utatumia njia hii hii niliyoifundisha. Sasa kama unataka kwenda kuiswap sasa kununua hii Filecoin, unabonyeza dApps. Ukishabonyeza dApps unaenda kwenye PancakeSwap. Unaenda kwenye PancakeSwap, unaitafuta PancakeSwap hii hapa, unabonyeza. Hapo unakuta tayari umeshanueka BUSD zako umenunua kutoka kwa wakala, au BNB zako umeshazinunua kutoka kwa wakala tayari kwa kununua hii coin ambayo unaenda kuinunua. Kwa hiyo coin unayotaka kwenda kuinunua itakuwa hapa, coin unayotaka kwenda kuinunua, na coin ambazo unazo unataka kwenda kuzibadilisha kununua coin nyingine, sarafu nyingine zitakuwa hapa. Kwa hiyo ndo hapa pameandikwa from, unabadilisha kutoka kwenye huyu kwenda kwenye huyu. Kwa hiyo tutabonyeza hapa palipoandikwa BNB. Sisi utakuta labda let's say tuna BNB, tutaandika BNB. Then ukishaandika BNB, utabonyeza go, itajionyesha hapo. Lakini kama hauna BNB una BUSD, utaandika BUSD. Zile network na BUSD, si unajua ni nini, ni stable coin ile.
Ya kwenye network ya Binance Smart Chain. Kwa hiyo nitabonyeza hapa, unaona tayari pameshajiandikisha nini BUSD. Kama unazo kiasi gani zitaonekana hapa. Then sisi tunataka tukwenda kuinunua coin inayoitwa Filecoin. Tutaandika Filecoin. Tutaandika Filecoin. Imeshajileta hii hapa Filecoin. Lakini kuna wengine hadi hata akiandika hiyo Filecoin haitokei. Kama haitokei, rudi kule kwenye Google. Turudi hapa Google. Tumeshajua namna ya kupata contract address. Tunarudi tunaicopy ile contract address ya Filecoin. Tunarudi kwenye Trust Wallet hapa. Unabonyeza hapa sasa, unabonyeza kwa nguvu, unaandika paste, unabonyeza paste. Ukisha paste itajileta kabisa ile coin unayotaka kuinunua, itajileta hapa jina lake. Then utaibonyeza hiyo coin. Sorry. Nadhani kwa sababu ipo ndo kwa sababu inaniambia it's active. Okay, let me delete. Ngoja niandike Filecoin. Utaibonyeza. Kwa hiyo wewe ukishaandika ile, ukisha paste ile address itajileta, utabonyeza, itakuja hapa ile coin unayotaka kuinunua. Hii hapa tayari coin yangu unayotaka kuinunua. Je, nina BUSD ngapi? Let's say nina BUSD 20, nataka nizibadilishe zinunue hiyo Filecoin. Itakuletea katika hizo BUSD 20 utapata Filecoin za estimated hizi hapo. Kwa hiyo baada ya hapo utabonyeza swap. Hapa inakataa kwa sababu sijaweka BUSD. Kwa hiyo utabonyeza swap. Tayari unakuwa umesha swap, umeshanunua hiyo. So tutakuwa tumeishia hapo. Natumaini umeenjoy kusikiliza na kuweza kujua namna ya kutafuta contract address na namna ya kuitumia. Labda mwingine anaweza akajiuliza hii hapa, let's say nikachukua contract address ya coin nyingine, let's say nichukue hata contract address ya Lovely Inu, nije nijaribu tena kuiweka hapa tuiswap. Hivyo hivyo utatumia njia hiyo hiyo niliyoitumia. Utakuja huku kwenye Google, nitaandika Lovely Inu contract address, nitabonyeza hapo. Tayari Lovely Inu contract address imejileta. Sasa mimi naitaka Lovely Inu contract address katika network ya Binance Smart Chain ya BEP20. Nitabonyeza hapo kwenye BEP20, nitasubiria ifunguke. Ikishafunguka na copy hii contract address hapa, ninarudi huku kwenye Trust Wallet yangu na hapa kwenye upande wa dApps na paste hii nanilio. Tayari italetea nini? Lovely Inu. Nadhani mmeona itakuletea Lovely, kile kifupi cha neno. Tayari nitabonyeza, nitairuhusu. Tayari nimeshairuhusu kama unavyoiona hapa inaonekana Lovely. Tayari hapo unaenda kuinunua coin ya Lovely Inu. Kama ndo nataka kuiswap tayari $20, ina maana nitapata Lovely Inu hizi hapa. Then unabonyeza swap. Tayari unakuwa umesha swap, umeenda kuinunua ile coin unayotaka. Nashukuru kwa kunisikiliza. Naomba usiache kusubscribe, kulike na kucomment katika channel yetu hii, tuweze kujua mnaendeleaje na mafunzo. Karibuni sana.